Law Society. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayoangazia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo itakayosomwa kwako nami Thomas Mgekwa. Katika kuelekea maadhimisho ya sherehe ya uhuru wa vyombo vya habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kupitia idara ya uandishi wa habari, viongozi wa makundi mbalimbali yatakayoshiriki katika sherehe hizo wameeleza namna walivyojipanga kwa ajili ya maonyesho ya sherehe hiyo. Bakari Faisal ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na UoI Digital, viongozi wa makundi mbalimbali wameelezea jinsi gani wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuibuka na ushindi katika siku hiyo ya maonyesho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Naitwa Simon Joshua, ni kiongozi wa kundi la TV katika maonyesho ya sherehe za uandishi wa habari, uhuru wa waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Safari hii tumejipanga vyema na tunaenda kuwaonesha kwamba sasa hivi uandishi wa habari uko visual, uko online. Yaani sisi ndo tunaenda kuonyesha kwamba teknolojia ya habari ilipofikia. Ukiangalia kitu kinachotoa habari sana, hata ukiangalia ukifuatilia trend ya vijana pamoja na watu wazima, wanaangalia sana habari kutoka online. Lakini sisi pia ndo tunaenda kuonyesha kuwa huko ndiko habari na uandishi wa habari unakoelekea, na tunaenda kuonyesha kwamba sisi ndo tunaenda kushinda haya mashindano.
Kwa majina mimi naitwa Samson Daudi, niko katika timu ya upande wa gazeti katika maonyesho ya uhuru katika maonyesho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na of course ni kiongozi msaidizi katika upande wa gazeti msimu huu. Katika upande wa gazeti napenda kuwaambia wadau wa siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Sisi tumejipanga vyema, tumejipanga ipasavyo kuhakikisha tunapata ushindi mnono kupitia namna na kazi tofauti tofauti ambazo tutazionyesha ile siku ya Media Day yenyewe. Tutakuwa na majarida, tutakuwa na magazeti, tutakuwa na gazeti ambalo waliliacha wenzetu hao watatu, ambalo naamini ni gazeti wengi watalipenda, na tutakuwa na mambo tofauti tofauti, yani yale ambayo yatatufanya sisi tujiokotee pointi za kutosha za ushindi na hatimaye kuwa timu bora ya maonyesho katika msimu huu wa Media Day.
Aidha, kiongozi wa kundi la radio Jimson Natson ameeleza namna ambavyo wamejipanga kuulinda ushindi wao waliopata mwaka jana katika maadhimisho ya sherehe ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Naitwa Jimson Natson, kiongozi wa group la radio upande wa radio kwenye maonesho kwa maana ya exhibition. Ushindi ni muhimu kwa sababu radio ndio kila kitu, kwa sababu hata ukisoma tu darasani wanakuambia kwamba radio ni kitu ambacho kinapeleka taarifa haraka kuliko chombo chochote kile. Hata hizi social media bado kwa radio nafikiri hazijafika. Na kimsingi ni kwamba kwa maandalizi ambayo tumeshajipanga mpaka sasa, bado ushindi utakuwa ni wa kwetu, kwa sababu watu ni wengi, ingawaje bado mwamko ni mdogo, ila sisi kama viongozi tulivyojipanga, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaliweka jambo letu linakuwa linarudi tena, ushindi unarudi tena kama mwaka jana, na mwaka huu basi ushindi bado utarudi kwetu.
UoI Digital imezungumza na mmoja wa washiriki kutoka kundi la afisa mahusiano Mariam Kaswahili, ameelezea kwamba nini kimemvutia yeye kujiunga na kundi la afisa maendeleo.
Siku ya uandishi wa habari duniani niko kwenye timu ya PR, afisa habari. Nimejiunga kwenye timu ya afisa habari PR kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho yani kiko ndani yangu, kwamba naamini nikiwa afisa habari ndio sehemu ambayo ninafiti vizuri kabisa.
Kutoka kuwasikiliza viongozi mbalimbali wa makundi ya exhibition siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Bakari Faisal, UoI Digital.
Afisa jamii idara ya utalii ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Metusela Leza, ameeleza sababu zilizopelekea kuahirishwa kwa ziara ya kimasomo iliyoandaliwa kwa wanafunzi wa idara ya utalii chuoni hapo. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Arnold Mazoya.
Akizungumza na UoI Digital, afisa maendeleo wa Tourism Metusela Laiza, huku akitoa changamoto zilizosababisha kuahirishwa na kuwaomba wanafunzi kuwa watulivu kwani ziara zingine zitafanyika.
Changamoto tuliokutana nayo ni kwamba ni namba ya wanafunzi kuwa ndogo, na ili iitwe study tour kwa sasa hivi wanavyosema, tulikutana na Dean of Faculty pamoja na mkuu wa department ya Cultural Anthropology and Tourism baada ya kufeli kwa tour sasa, ili kutoa taarifa kwa wanafunzi, wakisema kilichosababisha kikubwa zaidi namba ya wanafunzi kuwa ndogo.
Kwa upande wake, katibu wa wanafunzi idara ya utalii Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza namna changamoto yoyote iliyotokea kwa wanafunzi juu ya kuahirishwa rasmi kwa ziara hiyo na kusema kwamba kuna mfumo mpya umewekwa kwa wanafunzi wa utalii hapo baadaye.
Wanafahamu kuwa changamoto zipo na tulipambana kama uongozi kuhakikisha inafanyika, lakini ikashindikana. Kwa hiyo walikuwa waelewa, tu apologize, tukawaambia kipi kinaenda kufanyika, kwa sababu pia kutokana na changamoto iliyotokea, nadhani sasa ni mfumo mzuri unaoenda kuja kwa kuanzia mwaka kesho. Nadhani mfumo mzuri unaenda kutokea kutokana na changamoto iliyotokea hii. Mfumo wa swala tu unaenda kuingizwa kwenye mfumo rasmi sasa. Ina maana wanafunzi wote watakuwa wa kitivo cha utalii wataenda kuwa wanalipia cost ya tour pale wanapokuwa wanalipia ada zao. Kwa hiyo nadhani hiyo itakuwa ni njia sahihi ambayo itakuwa inawafanya wanafunzi wote waweze kwenda.
Aidha, wanafunzi wanaochukua masomo ya utalii wametoa maoni yao jinsi gani walivyopokea swala la kuahirishwa kwa ziara hiyo.
Kweli tour yetu imeahirishwa ambayo tulitegemea kwenda wiki iliyopita, ilikuwa ni tour ya siku 5. Imeahirishwa, lakini tuliletewa sababu za msingi za kuahirishwa kwa tour hiyo. Kwa sababu hizo ilikuwa pia watu ni wachache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi wanaosoma tourism. Wanafunzi ambao hawakujoin kwa sasa kwa semester hii sidhani kama tutaanzisha tour nyingine, nadhani mpaka mwaka ujao, maana pia muda ushatupa mkono. Nadhani kwa mwaka ujao kila mmoja atashiriki, kwa sababu kutokana na mfumo ambao wanategemea kuanzisha itamhitaji kila mmoja ajoin.
Tour yetu imeahirishwa kwa sababu ya ufinyo au uchache wa wanafunzi ambao tunaenda kule. Tulitarajia kwamba tunaenda wanafunzi wengi, lakini mchango wanafunzi ambao wametoa pesa ni wachache sana, ndio ikafuatia kwamba safari yetu ikaahirishwa kwa sababu ya nini? Utoaji, mwitikio ulikuwa mchache. Kwa hiyo ni washauri tu viongozi wa kitivo ni kwamba utaratibu huu wauandae mapema sana ili kumpatia mwanafunzi muda mrefu wa kujipanga, wa kuandaa hizo hela na ili kusudi aweze ku afford hizo nini, hizo gharama. Pia labda ni ushauri uongozi wa chuo kwa ujumla kwamba utalii, unaposoma somo la utalii ni kwamba inapaswa mwanafunzi aende katika vile vivutio vya utalii katika nini kujifunza. Sasa nipende kuwashauri kwamba waliweke hili swala katika nini mfumo wa ada, kwamba labda ni lazima kila mwanafunzi anayesoma utalii afanyeje, aweze kwenda kufanyaje kutalii.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wanafunzi na viongozi wa utalii katika Chuo Kikuu cha Iringa wakielezea kukwama kwa hatua ambao walikuwa wameiandaa ya kwenda Arusha. Ni ripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa. Mimi ni Arnold Mazoya wa UoI Digital.
Taarifa yake Arnold Mazoya inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Felista Kalowela.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, Tourism, Accounting, Economics, Education, Counseling Psychology, Business, Procurement, IT, Marketing, Entrepreneurship na Human Resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Sasa ni muda wa mavuno wa mazao mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Iringa, ikijumuisha mahindi. Kutokana na msimu huu wa mavuno kuwadia, umepelekea baadhi ya nafaka kushuka bei, hasa nafaka ya mahindi, ambapo awali kabla mavuno debe kubwa la mahindi lilikuwa linauzwa shilingi 28,000, lakini kwa sasa linauzwa hadi shilingi 20,000. UoI Digital imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa nafaka ikijumuisha mahindi ambao wanazungumzia jinsi walivyopokea suala la kushuka kwa nafaka hizo.
Hizi kwa kweli biashara kidogo imeshuka kulingana na mazao saizi ni mengi na watu wameshapata majumbani mazao. Kwa hiyo walivyopata mazao kidogo, kasi imepungua ya kununua.
Mahindi yamekomaa, kila mtu anavuna. Kwa sasa kulingana na walaji, kila mtu anakula alicholima. Kwa wanunuzi ni wachache, ndio maana kupelekea bei kuporomoka.
Pia UoI Digital imezungumza na wananchi ambao wameeleza jinsi walivyopokea jambo hili na namna hali ya maisha ilivyo kwa kipindi hiki.
Mara ya kwanza kwa wale kama mimi hapa niko jirani na biashara hapa, niko jirani na nafaka hapa. Changamoto zilizokuwepo kwa wamama, unakuta mtu ana watoto watano, sita, akitaka kuangalia sembe iko juu, ananunua kilo moja, haitoshelezi hata asubuhi ile, yani mchana ule mlo mmoja haitoshi. Unakuta ananunua mboga au maharage mengi, watoto ile jioni wanakula maharage kwa sababu sembe iko juu. Lakini kwa sasa hivi nadhani watu wengi sana wananufaika kwa sembe kushuka bei, angalau kidogo wananufaika kwa hilo. Kwa hiyo unakuta kwa kweli maisha yanaenda.
Kutokana na kupungua kwa bidhaa hapa mkoani Iringa, katika hapa soko la Semtema tumezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameeleza maoni yao mbalimbali na pia na wafanyabiashara ambao wameeleza kuhusiana na kupungua kwa bidhaa na changamoto wanazozipata. Kutoka hapa Semtema sokoni, Felista Kalwela, UoI Digital.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Lilian Mboya.
Raia wa Sudani wameanza kupata matumaini kwa sitisho la mapigano kwa wiki moja, kitendo ambacho kitapitisha juhudi za kibinadamu ili kuwapumzisha wananchi juu ya masumbuko wanayopitia kutokana na machafuko kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa RSF. Juhudi hizi zinatajwa kuwa raia waliochoshwa na mapigano hayo wamebaki na matumaini kuwa usitishwaji wa vita utasaidia usambazaji wa misaada kama chakula, dawa na rasilimali nyingine muhimu. Aidha, Umoja wa Mataifa umesema watu milioni 25 wanahitaji msaada na hivyo kuomba pande zinazozozana kutia saini ili kusitisha vita hivyo kwa haraka ili kuheshimu sheria za kibinadamu. Na nchini Ukraine tunaarifiwa kuwa rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amefanya ziara ya kuwatembelea wanajeshi walioko mstari wa mbele. Zelensky amesema hayo katika kurasa wa Telegram bila ya kutaja eneo walilopo. Na baadhi ya picha amechapisha akiwa na wanajeshi wake. Katika ziara hiyo, Zelensky ametembelea maeneo ya mstari wa mbele tangu Urusi ilipoanza uvamizi kamili mwaka 2022. Aidha, katika ziara zake wiki za hivi karibuni Amekuwa karibu na nchi za Ulaya ili kupata misaada ya silaha za kivita, ikiwemo kupata ndege za kivita aina ya F-16, ambapo Rais Zelensky ameambiwa itachukua miezi kadhaa kupata zana hizo za kivita.
Shukran sana Lilian Mboya kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa na mwanamichezo wetu Sports Lady Friday Lenatus.
Mechi ya kirafiki kati ya timu ya uongozi wa kiserikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa na timu ya uongozi wa kozi ya sheria Law Society umetamatika katika suluhu ya bao 1-1 katika dimba la Kigonzile, ambapo timu ya uongozi wa serikali ya wanafunzi ilitangulia kupata bao kupitia kwa mchezaji Kelvin Nongwa, huku bao la kusawazisha kwa upande wa timu ya uongozi wa sheria likifungwa kwa njia ya penalti na mchezaji Samuel Ishandi baada ya mchezaji Abu Athman kuchezewa madhambi. Baada ya mchezo huo kutamatika, UoI Digital tulipata fursa ya kuongea na manahodha wa timu zote mbili ambapo walikuwa na haya ya kusema.
Mchezo leo tunamshukuru Mungu umeanza salama tangu awali ambapo tulipoanza, lakini pia tunarejesha shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira umemalizika salama, hakuna majeruhi yoyote, basi shukrani ziende kwake. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa timu kwa ujumla, wamepambana kwa sababu football ni mchezo wa uwanjani na sio mchezo wa maneno au mchezo wa mdomoni. Kwa hiyo wenzetu waliingia na technique wakatutangulia, lakini kwa niaba ya kocha akaangalia mapungufu, basi tukafanikiwa kurudisha. Kwa hiyo yote tuseme ni technicality kwamba kila mmoja alikuwa na mbinu kuhakikisha mchezo huu anashinda, lakini ndio hivyo, kila mmoja mbinu zake zimezaa matunda ya kwamba kumalizika kwa suluhu. Kwa hiyo kwetu pongezi, lakini pia kwao pongezi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anapambania apate kushinda, lakini ndio hivyo, mchezo umemalizika suluhu.
Mchezo kwanza kabisa nipende kushukuru Mungu, tumetoka kwenye mchezo salama, hakuna majeruhi walioumia, kama walioumia wachache na majeraha madogo madogo, ila kabisa mchezo ulikuwa mgumu, ndio maana imeweza kutoka sare ya goli 1-1, kwa maana mchezo ulikuwa 50-50. Tulipata nafasi tulishindwa kutumia, tukapata moja tukatumia, na wenzetu wakapata penati.
Hatukuishia kwa manahodha tu, pia UoI Digital iliongea na makocha.
Mechi yetu nimeona viwango vya wachezaji, kwa kweli ilikuwa ni mechi ya kwanza, mara kwanza tunacheza, nimeona wapinzani, lakini kiukweli hatukutegemea mechi hii itakuwa ni rahisi hivi. Tumekosa magoli mengi, ni utulivu tu mbele tulikosa, lakini kiukweli timu, uongozi wa serikali ya wanafunzi, timu yao sio nzuri ya kutuzidi sisi. Ndo kama alivyosema kapteni, tunataka mechi ijayo ambayo ni ya hela, na mechi hiyo wachezaji wangu watakuwa wamejipanga zaidi.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Sports Lady kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masadi.
Ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 2023. Bado tupo katika kipengele chetu cha msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati ahari wenye maana ya mtu mwenye taaluma nyingi. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati ahari.
Kwa jina naitwa Geoffrey Odira, ni mwanafunzi wa Tumaini chuo cha Iringa. Ningependa kutoa sentensi kuhusu neno ahare. Mwalimu wetu ni ahare.
Kwa jina naitwa Shani Harid Juma, ni mwanafunzi wa shahada ya sheria Chuo Kikuu cha Tumaini. Kwa msamiati wa leo tatumia ahari. Ahari, kwa mfano, mbunge ni mtu mwenye ahari nyingi sana.
Mtazamaji wa UoI Digital, hii ni tamati ya kipengele chetu cha msamiati wa leo kwa siku hii ya leo, na mimi ningependa nitamatishe kama ifuatavyo.
Magufuli alikuwa ni mtu mwenye ahari. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati ahari. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Thomas Ngetwa. Asante na kwaheri.